Upendo. Haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo.
Lililo nini? Ni nini? Imani idumu, tumaini idumu, upendo idumu. Ila lililo kuu ni nini? Haya, nadhani kwa bali imani, maana imani ni kufanya kitu ambacho sio kwa sababu mtu amekufanyia, kwa sababu umetaka kufanya. Hiyo maana upendo. Yaani unafanya kitu si kwa sababu amekwambia ufanye, ni kwa sababu umetaka nini? Kufanya. Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda nini? Ulimwengu. Maana ulimwengu hakumfanyia jambo lolote. Umeona? Haikumfanyia jambo ila yeye ameamua. Umeona? Sasa upendo ndio uko hivyo. Ukifanya kitu sababu mtu anataka umfanyie, huo sio upendo. Umeona? Ila unatimiza tu sehemu juu amri, sijafahamu. Ila upendo ndio uko hivyo. Kwa maana yake nikimpenda mtu mimi, maana yake kuna mambo fulani nitamfanyia hata yeye. Kuna mtu hana haja kumfanyia mambo fulani. Kuna watu ambao tunapenda watu kwa sababu gani? Wana hadhi fulani. Haleluya. Yaani una sababu, yaani una ile sababu. Na nampenda kwa sababu ni mrefu. Yaani una sababu. Haleluya. Wewe sana. Kuna mambo fulani ili uwe na upendo sana. Maana upendo ndio uko hivyo. Yaani unapenda bila, yaani unafanya, yes. Yaani yeah. Yaani unafanya kitu bila kuwa na sababu. Haleluya. Sasa kwa nini sasa idumu sasa? Idumu imani. Idumu upendo. Na kwa nini sasa upendo ni mkubwa kuliko? Wewe sana. Haleluya. Fungua Mathayo 22:37. Cha kwanza kabisa kwa ujue kwamba upendo pia ni amri ambayo Yesu mwenyewe amefanya, ametupatia. Hebu soma.
Mathayo 22:37. Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza.
Haleluya. Upendo ndio kweli. Yaani hauwezi kumtumaini mtu kama upendi. Hauwezi kuwa na imani kama upendi. Ndio maana Mungu anasema hii ndio amri kuu na mpende Bwana Mungu wako kwa roho, kwa moyo, kwa akili zako zote. Haleluya. My friend, ili uwe na imani na uwe na uwezo wa kuwa na tumaini katika hii dunia, lazima uwe na kitu kinaitwa nini? Upendo. Haleluya. Kwa sababu kitabu cha Wakorintho 13, kile kitabu alikuwa anaeleza kwa habari ya nini? Ya upendo. Paulo alikuwa anazungumza pale. So nilikuwa na imani ya kuweza kung'oa milima pasipo upendo. Mimi si kitu. I'm nothing. Maana yake upendo ni mkubwa sana. Kwa sana. Kuna mambo fulani rafiki yangu, una imani na una tumaini. Hauyaoni kwa sababu una upendo. Nithibitishe kwa Hana. Hana alikuwa na imani kwamba Mungu anaweza akamfanyia makubwa kwa baada ya mtoto. Haleluya. Alikuwa na tumaini, ndio maana alikuwa anaenda kanisa. Haleluya. Ila ili Mungu amjibu, ilihitajika upendo mkubwa ambapo ni kumtoa mtoto wake kwamba Mungu, ukifanya yote haya mtoto wangu atakutumikia. Haleluya. Maana kuna mambo fulani mama unaweka kama prayer points. Kuna mambo fulani kaka unaweka kama prayer points. Kuna mambo fulani dada unaweka kama prayer points. Hata kama kutokea kwa sababu hauna upendo. Una imani Mungu anakuona na unatumaini Mungu anakuona na watu wanakufahamu. Ila upendo hauna. Upendo wa Biblia inasema kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa roho na kwa akili na kwa moyo wako. Haleluya. Maana hii ndo amri kuu na maana this is the base. Maana Mkristo ni maana ana upendo ndani yake Kristo. Kama vile Yesu. Yesu aje hapa duniani, huo ni upendo. Haleluya. Huo ni upendo. Sasa ili uweze kukaulisi ule ufalme wa mbinguni lazima uwe na upendo. Upendo unaozungumzia sio kuja hapa, hapana. Yaani ule upendo, yaani kuna ile namna, yaani kuna ile hiyo maana upendo watu sasa hapa kufanya hapana. Yaani kuna ile limit ya upendo. Kuna mtu unamfanyia sawa kitu chema ila akilini mwako roho yako haupendi. Sio, umeelewa? Kuna watu ambao tunakuona kabisa mama fulani unaenda sehemu fulani unaenda kuwaona wajane ila akili yako haipo ndani ya ule upendo. Nasema nafanya sababu fulani kuna kitu fulani nitakipata. Tuwe sana. Haleluya. Sasa nikaishia hapo. Tukana Muda ili tuweze tupate maswali then tujifunze. Haleluya.
Amen.
Basi idumu nini? Imani. Tumaini. Nani? Naomba ufungue Biblia yako tusome wote. Korinto wa kwanza sura 13:13. Mungu atapata kusaidia. Naomba usome. Unaposoma itakusaidia sana. Yaani hata kama una simu, fungua simu yako usome. Nataka usome. This is the prophetic. Yaani nataka usome ili viwe ndani yako na vikusaidie. Na vidumu ndani yako. Na kuomba kama ushapata. No, ili hiki kitu ni very spiritual. Hallelujah. Ukishasoma kuna mambo ambayo yatajengeka kwako. Kuna mambo fulani utafanya itakukumbusha kwamba idumu imani. Idumu tumaini. Idumu nini? Upendo. Haya. Hallelujah. Mmepata wote? Tuanze kusoma. Basi rudia tena. Rudia tena mara mwisho. Basi. Haleluya. Basi sasa kwako mtumishi wa Baba, idumu imani, idumu